Ndugu wadau wa uchaguzi, napenda kuwakaribisha kwenye kikao chetu hiki cha wadau wa uchaguzi Jimbo la Mbeya Vijijini leo tarehe 5 ili kuweza kupeana ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu wadau wa uchaguzi, Tume ya Huru ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2077 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani namba 1 ya mwaka 2024 inatangaza kalenda ya uchaguzi mkuu wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara kama ifuatavyo. Tarehe 9 hadi tarehe 27 mwezi wa 8, tume itatoa fomu ya kugombea nafasi ya kiti cha urais na makamu wa rais. Tarehe 24 mwezi wa 8 hadi tarehe 27 mwezi wa 8 2025, wasimamizi wa chaguzi ngazi ya majimbo na wasimamizi wa chaguzi ngazi ya kata watatoa fomu za uteuzi wa ugombea wa udiwani, lakini pia ugombea wa wabunge. Tarehe 27 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya uteuzi wa kiti cha urais, makamu wa rais, uteuzi wa ugombea wa ubunge, lakini pia kutakuwa na uteuzi wa ugombea udiwani. Tarehe 28 hadi tarehe 28 mwezi wa 8 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 2025 kitakuwa ni kipindi cha kampeni. Hivi vyama vyote ambavyo vitasimamisha wagombea watakuwa ni muda wa kuweza kunadi sera zao kwa wananchi ili wapate ridhaa ya kuchaguliwa. Tarehe 28 mwezi wa 8 hadi tarehe 28 mwezi wa 27 mwezi wa 10 ni kipindi cha kampeni kama nilivyokwisha kusema, lakini tarehe 29 ndiyo itakuwa siku ya upigaji wa kura wa rais, madiwani, lakini wabunge. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Niombe rai ndugu wadau wa uchaguzi, tunapokwenda kuelekea siku hizi za mchakato wa uchaguzi, tukawe mabalozi wazuri wa kuwaambia wananchi, kuhamasisha wananchi, kuhakikisha kwamba wanakwenda kupiga kura na kujitokeza kwa wingi. Tuamini kwamba uchaguzi ni mchakato, lakini uchaguzi ni usalama wa nchi yetu. Tusipoenda kuchagua viongozi wetu, maana yake watu wengine wataenda kuchagulia viongozi ambao pengine tutaona hawafai. Wito wangu ni kwenda kufanya haki, lakini pia kwenda kuchagua viongozi ambao watatuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5. Tukawape ridhaa viongozi ambao tutakwenda kuwachagua. Sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tunahakikishia kwamba tutakwenda kusimamia uchaguzi kwa haki, kwa kufuata sheria, weledi, lakini pia kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na maelekezo mengine ya tume. Ndugu wadau, kama kutakuwa na jambo lolote linalohusu ufafanuzi wa jambo lolote katika jimbo la Mbeya Vijijini, basi msisite kuwasiliana na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya Vijijini ambayo liko hapa katika ofisi za serikali Iwindi. Ndugu wadau, nipende tena kuwashukuru kwa kuhudhuria kikao hiki muhimu kwa ajili ya kutoa maelekezo mahususi ya uchaguzi, na niwaombe vyama vya siasa kwamba tutakuwa na kikao kingine cha kutolea ufafanuzi na maelekezo mbalimbali juu ya taratibu zote za kiuchaguzi ambayo kitafanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 hapa hapa ofisini. Karibuni sana kwa ajili ya kikao hicho. Lakini pia tutawapitisha namna ya kupata mawakala kwa sababu tutakuwa na nafasi nyingine. Lakini pia tutawapitisha namna ya kuhakikisha kwamba vyama vyetu vinashiriki katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika wa haki na wenye uhuru. Baada ya kusema hayo, ndugu wadau, nawashukuruni sana na karibuni sana siku nyingine tutapowaita.
Kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya mambo ya uchaguzi, basi msisite kuja na kusikiliza. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Zakaria Mwidunda, mwenyekiti wa chama cha CUF Mbeya Vijijini. Kuhusu swala la uchaguzi ni swala ambalo limezoeleka, japo katika sehemu mbalimbali au katika wakati nyakati tofauti tofauti tumekuwa tukishiriki, tunajiandaa vizuri kama vyama vya siasa, tunatafuta wagombea katika maeneo husika na tunaona kuwa huko katika sehemu hizo, lakini mara nyingi tumekuwa tukikutana na matatizo mbalimbali, hasa katika sehemu za ile wale wasimamizi. Mfano leo tunaambia tarehe 7 tutakuja kuhakikisha fomu za wagombea, lakini mara nyingi tumekuta tukiwekewa vikwazo vidogo visivyokuwa na msingi. Mathalan, mtu anakosea jina lake labda kwa herufi tu, lakini naambia ameenguliwa. Haya yametuletea matatizo sana, na hata unakuta hata ile zoezi la kule kwa maafisa watendaji kule ambako huwa kunakuwa kuna wasimamizi wa hizo kata hizi, kumekuwa na mizengwe sana. Wakati mwingine unaweza kukuta mnakuta mnafika ofisini yule bwana hayupo, mnapiga simu anaambia nimetoka si niko Bomani na nini. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana matatizo mara kwa mara. Sasa kama kwa mwaka huu wanasema kwamba mambo yatakuwa mazuri, tunategemea kwamba watusaidie, kwa sababu mimi nafikiri imefika mahali sasa kwamba tunapoweka mbunge, mgombea aidha mbunge au diwani, ni kwa ajili ya kuhakikisha maslahi ya wananchi. Sasa kumbe kama tungekuwa tumeondoa zile tofauti za vyama, sababu vyama, nafikiri vyama ni taasisi ambazo zipo, lakini anayesimama kwenye ile taasisi ni mtu, na mara nyingi ni yule mtu ambaye yuko katika lile eneo, si ndio? Sasa utakuta mahali sasa imefika mahali kwamba kuna baadhi ya vyama vingine vimechukua kama ndio vyama halisi, labda pengine sio vyama vya, naelewa, kwa sababu mfano kwa jinsi tulivyozoea huko nyuma, zamani kulikuwa na mfumo wa chama kimoja, lakini sasa baada ya kuingia kwenye mfumo huu wa vyama vingi, inaonekana pengine aidha tuliingia kwa kulazimishwa kwamba yani bado unakuta vile vyama vingi havina vyama vya upinzani, inaonekana imekuwa kama maadui, lakini wakati sisi Watanzania ni wamoja, na kila siku wanasema tu tengeneze amani. Sasa amani kama mwingine mnambagua kwamba huyu ni wa CUF, yule si ni Chadema, yule ni taasisi tu, lakini watu ni wale wale, Watanzania ni wale wale.
Sawa. Kwa mwaka huu ambao tumesikia mkurugenzi wa uchaguzi amesema kwamba yazingatiwe, ikiwemo hilo kwamba makosa yale yanayozuilika ya mtu amekosea kuandika na nini ni ya kurekebishana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unashaka kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi wa haki, amani na huru?
Kama kweli kwa ndani ya mtu, mtu anaweza akaeleza vile kwamba anataka kufanya hivi, kumbe kusudi lake liko tofauti. Unaelewa? Kwa sababu mimi naamini kabisa kama tulikuwa tunafanya uchaguzi ambao unasema ni haki. Unajua unapotamka neno haki ifanyike haki, sio kwa mdomo tu. Sasa unaelewa? Hiyo ni haki kwa vitendo. Lakini inaweza kufika mahali wewe unaweka mgombea, kumbe wao wanataka mgombea fulani ashinde. Hiyo isi, unaelewa? Na tunaamini kabisa sisi vyama tunashinda huko. Kwani sisi tuna ushahidi wa kutosha kwamba kuna maeneo mbalimbali tunashinda, lakini kwa sababu tu neno chama labda CUF watu waliingia nani, kumbe ile ni taasisi tu. Anasema hapa ni Mtanzania, ni Mmalila, aidha kama ni mtu hapa ni Mnyakyusa, lakini sasa kile chama ndio kinaleta labda ile taswira tofauti, lakini anayesema ni yule yule Mtanzania.
Asante. Mbona hujatoa maoni mwenyekiti kwenye hicho kikao?
Sasa kwa kifupi mno, maana tumeambiwa tu tumesoma tu ratiba tarehe fulani na tarehe fulani, tukaambiwa tutoe maoni yote. Sasa tukaona kwamba labda tarehe hiyo tarehe 7 labda tutakuwa na nafasi ya
Majina yangu naitwa Joseph Silumba Mengwazi, natokea ofisi ya katibu wa CCM ya wilaya ya Mbeya Vijijini. Nimekuja nimesikiliza na kushiriki kikao cha wadau wa uchaguzi. Mimi kwanza nianze nipongeze Tume ya Uchaguzi Huru kwa kuendelea kuandaa masuala mazima kuhakikisha uchaguzi unakamilika kwa usawa, uhuru na haki. Kwa kweli kikao kilikuwa kizuri na tumepokea maelekezo. Tunakwenda kuendelea na maandalizi, kufanya michakato ili tuhakikishe tunawapata wagombea wetu walio safi na ambao watakuwa tayari kuwatumikia wananchi.
Bila upendeleo wala ubaguzi. Tupo tumejipanga vizuri, hasa hasa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ndicho kilichoshika dola mpaka sasa. Kwa hatutaki tuendelee kuonyesha mapungufu au madhaifu. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kusimamia sera zetu na kuhakikisha tunashika dola.